Kwingineko ni kwamba serikali imesisitiza dhamira yake ya kukomesha aina zote za ukatili ikiwemo ile ukatili wa kijinsia au dhulma za kijinsia. Basi akihutubia wanahabari jijini Nairobi, msemaji wa serikali Isaac Mwaura alisema kuwa kuongezeka kwa visa vya dhulma za kijinsia hivi majuzi nchini kunatia wasiwasi. Mwaura sasa ametoa wito kwa Wakenya wote kuweka mazingira salama kwa raia wote. Alice Diana na mengi zaidi.
Huku kampeni ya kimataifa ya uanaharakati ya siku 16 dhidi ya dhuluma za kijinsia ikiingia siku ya tano hii leo, serikali ya Kenya imesisitiza kujitolea kwake kukomesha aina zote za ukatili ikiwa ni pamoja na unyanyasaji wa kijinsia na mauaji ya wanawake. Katika kikao cha kila wiki na waandishi wa habari, msemaji wa serikali Isaac Mwaura aliibua wasiwasi kuhusu kuongezeka kwa visa vya unyanyasaji wa kijinsia nchini na kulaani aina yoyote ya unyanyasaji dhidi ya wanawake na wasichana na hata wanaume.
The recent escalation of GBV cases in Kenya is disturbing, to say the least, with about 97 incidents says, reported in the last 3 months alone. These alarming figures highlight the increasing risks of women's safety, not just in their homes, but at their workplace. The government remains committed to addressing GBV and promoting gender inclusion in our society. Our focus is on ensuring women's safety, empowerment, and equal representation in leadership roles as a crucial step towards attainment of the two-thirds gender rule.
Mwaura aliwataka Wakenya wote kushiriki kikamilifu katika kutengeneza mazingira salama kwa raia wote na kuonyesha mshikamano dhidi ya vitendo vya kuhatarisha maisha.
We can make a significant impact if we speak up and act to ensure that laws against GBV are actually implemented and that no girl born today will have any form of discrimination as a result of gender-based violence or stereotypes that continue to affect our society.
Jumatano wiki iliyopita, Rais William Ruto alitoa wito wa kuchukuliwa hatua za haraka kwa wahusika wa vitendo vya dhuluma za kijinsia. Katika ahadi yake ya kuwalinda manusura, Ruto alitangaza kutoa shilingi milioni 100 kufadhili kampeni ya Safe Homes, Safe Spaces ambayo inaendeshwa wakati huu wa siku 16 za kampeni ya kupinga ukatili wa kijinsia. Alice Diana, Dira ya Hope TV.